Ya Jumamosi of course tuta celebrate watu ambao tumebahatika kutajwa kuwepo katika ile stage. Na tamasha hili litahusu wasanii tofauti tofauti wa ndani na nje ya nchi. Kama nilivyosema, kuna wasanii wengine ambao tumeshawahi kuwaona, wengine hatujawahi kuwaona, watakuwepo katika tamasha hili. Jumamosi tutaanza na pre-party pale Element, ambapo tukiendelea kusikiliza Wasafi FM tutapata details zaidi ambayo itahusisha wapenda VIP wote, kwa sababu sio kila mtu anataka kuja uwanjani. Tunajijua Tanzania, mwingine anataka tena njonjo, anakwenda uwanjani hawezi kuja. Kwa wapenda sifa, wapenda uklasi, maboss lady, slay queen, nakutana Element pale katika kuianzisha rasmi safari ya kuelekea tarehe 30. Tunafurahi kwa pamoja, pop champagne, tunakunywa mapepsi pale, na simu ziite sana, tupigiane simu sana pale, tujie sasa simu ziite sana, tupende mawasiliano sana, simu, radio. Tukitoka hapo tutakuwa tuna pre party tena nyingine, kwa sababu baada ya kufanya hizi kongamano na nini kuelekea tarehe 30, mtu utakuwa kidogo ushakutana misukosuko, mambo mengi umeyafanya, vitu vingi tumefanya, tumepati sana. Sasa tarehe 29 tutakuwa Mlimani City pale katika Cheka Tu. Hiyo itakuwa ndio last pre-party kuelekea tarehe 30. Tukachekeshwe kidogo pale na Cheka Tu Mlimani City, tuandaa vichwa kwa sababu ya kulishambulia jukwaa tarehe 30. Kwa tarehe 29 tunafanya last pre-party Mlimani City pale katika Cheka Tu. Halafu tarehe 30 ya asubuhi ya kwanza kabisa kwa sisi ambao wakimbiaji akakango mawalidi pale tutaanza na jogging nzito, na jogging picha jogging tofauti tofauti, na niwashukuru sana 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 jogging mbalimbali zimekuwa zikituunga mkono sana, kwa zikishirikiana na sisi na sisi tunashirikiana nazo sana. Na mimi ningeomba sana siku hiyo tarehe 30 ile asubuhi jogging, tuweke historia ya jogging zote ambazo zishawahi kufanyika ulimwenguni. Sisi wote tutakimbia, na wote vijana wenzangu mbalimbali, jogging clubs tofauti tofauti, tuweke historia. Nakumbuka mwaka jana au mwaka juzi wakati tunafanya Wasafi Festival, jogging ilikuwa ni kubwa sana. Nafikiri nikimbia kilomita kama 30, sijui, sina uhakika. Sijui kilomita ngapi nilikimbia zile, nyingi sana. Kwa tuko vizuri, na nategemea kama mwaka huu tarehe 30 basi tutaweka kumbukumbu na historia kubwa sana. Tukimbie, tujae kweli kweli, watu waone kama Tanzania kuna amani, watu waone kama Tanzania it's safe. Kija huku tumejitahidi kukabiliana na corona, hakuna, na zinadhibitiwa kweli kweli. Lakini pia siku hiyo tarehe 30 show itaanza mapema sana. Lengo show ianze mapema, ziishe mapema. Sasa kabla ya show kutakuwa kuna bonanza, itahusisha vitu tofauti tofauti, kutakuwa kuna mechi pale. Na mikoani sikupata bahati ya kucheza, ilikuwa kocha hataki kunichezesha na baniwa nawekwa kwenye bench, lakini ajenti wangu amepigania kweli kuhakikisha kwamba Dar es Salaam nitacheza na mimi. Kwa Dar es Salaam na mimi nitacheza pia, na itatangazwa pia tutakuwa tunacheza na timu gani. Tutakuwa kuna michezo mbalimbali, basketball pale itachezwa pia, netball itachezwa, kutoka kuna malede pale, kuruka kamba na vitu tofauti tofauti. Ni siku yetu ya burudani, ni siku yetu ya kuwasha na Tigo, ni siku yetu ya kufadika. Tunauaga mwezi wa kwanza. Mwezi wa kwanza unakuwa ni mgumu sana, Sasa tunauaga kiburudani, tunaingia mwezi wa upendo, mwezi wa pili. Na mimi utakuwa mwezi wa mafanikio kwa kila mtu inshallah. Baada ya bonanza na vitu tofauti tofauti ambavyo tutazidi kuvitangaza, show itaanza mapema. Show itaanza saa 6 mchana. Saa 6 mchana watu washaanza kupanda kwenye stage, kwa watu wafike mapema, tukaujaze. Na watu wamekaa wanauliza kiingilio shilingi ngapi? Jamani, sisi tushaamua hii kuwasha, tumewasha kwa ajili yenu. Kiingilio hakikisha tu wewe simu yako na line ya Tigo, una bando la jaza tukujaze tena, mkononi mwako shika Pepsi, njoo uwashe na Tigo, njoo uwashe na sisi, usherekee media yako unayopenda Wasafi Media. Kutane na watangazaji wako wanawapenda, pige nao picha, uburudike. Ndio lengo letu sisi. Tunaamini tumetoka mwaka jana katika kipindi kigumu cha mambo ya makorona na nini. Mungu katujalia Watanzania, kwetu sisi imepukika. Kwa tuna kila haki ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, tuna kila haki ya kuburudika, na tunauaga pia mwezi wa kwanza tunaenda kuanza maisha mapya. Tunafika tarehe 30 tunaanza maisha mapya kabisa ya kimaendeleo, na naamini kabisa kama Mwenyezi Mungu atatuweka mpaka tarehe 30, basi kuanzia hapo sisi maisha yetu yatabadilika kuwa na maendeleo tu. Basi yangu mimi ni hayo. Kama kuna lolote, Tambwe nikukaribishe, karibishe pia ndugu zetu wadhamini wetu wazungumze mbili matatu, tuendelee. Samahani, nimesahau moja. Alikuwa zito kweli kweli, maana naona watu walikuwa wanatolea macho walifahamu. Tunapomaliza tamasha tarehe 30 haimaanishi kama tumemaliza. No. Tarehe 31 tunaenda kuvunja kamati pale Beach Kidimbwi. Nashindwa kuelewa nimelisahau kwa sababu gani, sijui kwa sababu gani. Kwa sababu inaonekana ni mvutano wa watu wengi wanalitaka sana, ili imepiganiwa sana. Akiwa mtu anamwangalia Neli. Tarehe 31 tunavunja kamati pale Beach Kidimbwi. Tuenda kujipongeza kwa show itakuwa Mwenyezi Mungu atatujalia, tutakuwa tuna show iliyokuwa nzuri, Watanzania watafurahi, tutaiwakilisha nchi vizuri, tutaonesha dunia kwamba Tanzania kiasi gani burudani tunaiweza sana, tunaziweza. Na tarehe 31 tutakuwa tunasherehekea pale Beach Kidimbwi, tunavunja kamati pale. Atakayefanya vituko sasa tutamsikitikia. Basi nimkabidhi mic kakangu Bwana Tambwe, kizazi sana.
Ushindi mwingi. Habari zenu ndugu waandishi wa habari, watangazaji wenzangu wa Wasafi Media na kila mtu ambaye anatuangalia live sasa hivi. Kama ambavyo mkurugenzi ameongea wa Wasafi Media, Hasib Abdul aka Diamond Platinumz, mimi ni the MVP, half man half amazing, Lil Ommy, king of interviews, you already know, huh? Oi, tarehe 30 tunakutana, au sio? Na hii ni historia inaenda kuandikwa kwenye Bongo Flava. Unaelewa kile kiwanja kinachukua watu wengi sana, na sisi tumeamua kuweza kutoa nafasi katika sanaa tofauti. Kwa hiyo kuna wanamichezo, kuna waimbaji, kuna waandishi, kuna maproducer, kuna watu ambao wana talents tofauti, na wote tunajaribu kuangalia na kuwapa nafasi. Hili ndo lengo la Tumewasha na Tigo. So sio tamasha la Bongo Flava 100%. Kuna wasanii wa aina tofauti, kuna mchanganyiko, kuna wasanii ambao watakuwa pia pale wanatuimbia gospel ya kisasa hivi, kuna dance itakuwepo, kuna zile zinaitwa lingala, bolingo fulani hivi za kileo za kisasa, lakini pia kuna aina tofauti, mfano kuna trap, kuna hip hop, kuna rap na Bongo Flava yenyewe. Kwa hiyo tumeamua kuchukua wasanii tofauti wenye talents tofauti Kuweza kuwaweka katika jukwaa moja. Kitu kingine ambacho tumejaribu kukizingatia sana katika Wasafi Tumewasha na Tigo ni kuweza pia kuwapa nafasi wasanii ambao wameonyesha talent na labda walikuwa kama hawazingatiwi fulani hivi. Mfano, kama umefuatilia vizuri, kuna msanii kutoka Dodoma, Gifted Son, tuliweza kumpa nafasi akiwepo Dodoma na alifanya vizuri sana. Kuna wasanii wengine tuliokuta A-Town Arusha na tukawapa nafasi, lakini ni ukweli kabisa Wasafi Media pamoja na Tigo na Pepsi tumeweza kuona vipaji vikubwa sana ambavyo wanao Mabantu, na ukiangalia ni madogo tu fulani hivi, lakini kama watu walikuwa hawajawazingatia. So tumeweza kuhamia, I mean, tumeweza kuwapa nafasi vijana ambao watu labda walikuwa hawajawazingatia sana, na ukiangalia Mabantu tumeweza kwenda nao karibu mikoa mingi, na ni wasanii ambao wameweza kwenda wamefanya maajabu makubwa sana kwenye stage, wamekuwa na ubunifu na vitu vya namna hiyo. So tamasha